Jamani, nafikiri jana mliokuwepo mliomuona, si ndio? Hebu mpigieni makofi mama kwa ujasiri. Kumbeba mwanaye sio kazi rahisi, lakini Mungu amempa uvumilivu na upendo. Na kupitia wewe najua wako akina mama wengi watatiwa moyo ya kwamba iko siku Mungu atatokea kwenye maisha yao.
Ndio.
Yaani wewe kutokata kwako tamaa.
Ndio.
Haujakata tamaa.
Ndio.
Hujamlaumu Mungu.
Ndio.
Na umeendelea kumpenda na kumtunza mwanao.
Ndio.
Hiyo ndio kwa sababu ya mimi kukwambia nitakupa mtaji.
Amina.
Biashara gani umeshawaza kufanya?
Bado sijawaza.
Bado hujawaza?
Ndio.
Sasa umechanganyikiwa na furaha au?
Ndio. Nikitoka nitaenda kuwaza, nitajadili.
Sasa usije ukawa unawaza huku na ila.
Hapana. Hapana kwa kweli, kwa sababu mateso niliyopitia mimi nayajua.
Mimi nakupa hii ni mbegu na mimi napanda mbegu.
Ndio. Ndio.
Naweka sadaka yangu.
Ndio.
Nataka ikazae.
Amina.
Mbegu hailiwi.
Ni kweli.
Mimi nafanya kazi mbili hapa, ukuu wa mkoa na utumishi wa Mungu. Naelewa maana nikisema mbegu hailiwi namaanisha mbegu, kwa sababu mimi nimeshamuona Mungu.
Ndio.
Mtu akisema kumuona Mungu anahisi labda kukutana naye. Nimekutana na wema wake. Kwa hiyo na wewe unapomtukuza Mungu wako kupitia hii sadaka anayokupatia, ujue Mungu amekupa mbegu.
Ndio. Ndio.
Sio kwa sababu ya kabila, sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya chama cha siasa, kwa sababu Mungu alitaka upate.
Ndio.
Kaona uvumilivu wako. Kwa hiyo chukua milioni 2 zako hizi hapa. Na uchukue bima yako ya afya ya kwako na ya mdogo wangu kipenzi Regina.
Amina.
Mwambie nampenda.
Ndio.
Na sasa nimemwambia LMO tunatafuta sehemu ya watakaoweza kutuchongea ile kiti kikubwa kile.
Ndio.
Tukishapata mtaalamu tunatengeza na kile kiti, anapata na kiti chake, si ndio?
Ndio.
Wewe unafanya biashara kidogo, unamwangalia mdogo wangu.
Ndio.
Na maisha yanaenda. Unapata na kapesa kwa kumhudumia na matibabu unaenda kupata bure.
Ndio.
Na hii bima ya afya tumekata ile kubwa ya 1,500,000.
Lakini mheshimiwa, hiyo bima inanionyesha message iliyoingia ni ya 360,000.
Nani amekata?
Sijajua message ndio imeingia kwenye simu yangu.
Aya, kana ile Alamo. Bima ya shilingi ngapi imekata? Mimi nimesema jana upate bima ngapi? Ipi?
Kubwa.
Nisema apate kubwa. Kwa hiyo nimepigwa hapa hapa.
Ndio.
Jana nimesema hata kama pesa hamna, chukueni kwenye posho za mkuu wa mkoa apate bima. Isije kama baadaye ikaja kwangu imetumika bima kubwa kumbe. Lakini najua ni waaminifu. Sijajua nini kimetokea. Sasa rekebisheni. Alani, hii ndio bima kubwa. Inachukua muda gani kubadilishwa? Ni siku moja. Siku sina, hata leo ni siku moja, si ndio? Sasa mkibadilisha, sasa mimi simkabidhi bima. Nataka iwe kubwa kama nilivyoelekeza. Haya mamangu, hela yako yapo.
Baba asante, ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu azidi kuongezea pale ulipopatoa.
Mwambie ile jina nampenda, sawa?
Na nakusalimia sana, ameniambia ufika msalimie kakaangu Makonda.
Haya.
Ndio.
Mwambie mkuu wa mkoa ni kaka yake.
Ndio.
Na wewe ni mama yetu.
Ndio.
Haya, chukua msaada wako.